Jioni ya leo tutakuwa na maombi ya kumsihi Mungu atukumbuke. Maombi ya kukumbukwa. Maombi ya kukumbukwa. Wangapi wanatamani kukumbukwa na Bwana? Kila mtu anataka kukumbukwa, si ndio? Si ndio watu wa Mungu? Basi Bwana leo anakukumbuka. Bwana anakukumbuka. Sema napokea kukumbukwa.
Napokea kukumbukwa.
Sema leo ni siku yangu ya kukumbukwa.
Leo ni siku yangu ya kukumbukwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu kwenye Biblia walikuwa kama wamesahaulika. Kuna watu kwenye Biblia walikuwa kama wameachwa. Kuna watu kwenye Biblia walikuwa kama maisha yao yameisha. Lakini Mungu aliwakumbuka. Yumkini na wewe ni hao watu. Yumkini unaona umesahaulika kwenye eneo la uchumi. Yumkini unaona umesahaulika kwenye eneo la ndoa. Yumkini umesahaulika kwenye eneo la afya yako. Lakini Bwana aliyewakumbuka watu hao, na wewe atakukumbuka.
Amen.
Mungu ni yule yule jana, leo na hata.
Milele.
Kwa hiyo tunaenda kutumia hao watu as a reference point. Tunaenda kutumia hao watu kama rejea ya maombi yetu. Unamwambia Bwana, kama ulimkumbuka huyu, na mimi Bwana ukanikumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanawake kwenye Biblia tunaona hawakuwa na watoto, na Biblia inawaita, kuna waliokuwa tasa, lakini kuna watu ambao Mungu mwenyewe alikuwa ameyafunga matumbo yao. Lakini pamoja na kwamba Mungu aliwafunga, hakuwafunga milele. Hata kama aliwaacha, hakuwaacha milele. Majira yalipofika aliwakumbuka. Haleluya.
Amen.
Soma kwenye kile kitabu cha Isaya sura ya 4, Isaya 54. Isaya sura ya 54, tutasoma mstari wa 7, wa 8, wa 9 na wa 10. Uone Mungu alivyo wa upendo. Mungu huwa hana chuki na mtu ya kudumu. Mwanadamu unaweza ukamkosea leo, inaweza isiwe rahisi yule mwanadamu kukutendea jambo jema tena baadaye, kwa sababu ya yale makosa uliyowahi kumtendea. Lakini Mungu ni wa rehema. Mungu ni wa upendo. Mungu hapendi kuwatesa watu. Mungu hapendi kuona unahuzunika. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya Isaya 54, hebu fungua kitabu kile cha Mathayo, cha Yohana. Yohana sura ile ya 16, nadhani mstari wa 23, 24. Yohana 16, 23 na 24. Anasema, tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini, amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Kwa hiyo tumekuja kuomba hapa. One thing we are very sure is tukiomba Baba atatupa.
Amen.
Tukiomba Baba atatupa.
Amen.
Anasema mstari wa 24, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu.
Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu.
Amen.
Nitaka hapo pa mwisho tu kwamba Mungu anatamani kukuona ukiwa mwenye furaha.
Amen.
Mungu wetu kama baba yetu anajisikia vibaya anapomwona mtoto wake ana huzuni. Mimi nadhani hata wewe ambaye ni mzazi leo ukimwona mtoto wako ana huzuni utajisikia vibaya. Na mtoto wangu Ima hapa huwa akiomba kitu asipopewa analia, macho yanakuwa mekundu. Ukiona tu macho mekundu ndani kama mzazi unasikia huzuni. Unasema basi ngoja nimpe hiki kitu. Na tunaona Mungu anamwambia, Yesu anamwambia wanafunzi wake ya kwamba ikiwa ninyi mlio waovu mnaweza kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema, je, si zaidi Mungu wenu aliye mbinguni? Kwa hiyo tuwe na uhakika kwamba Mungu anaenda kujibu. Sasa Isaya sura ile 54 kuanzia ule mstari wa 7, nataka kukuonyesha kwamba Mungu ni mwenye huruma. Mungu ni mwenye upendo. Mungu akija kwako anakuja kukuhurumia, anakuja kukusaidia, anakuja kukufungua. Tofauti na shetani. Shetani ana kazi tatu: kuvunja, kuharibu na kuua. Lakini Mungu anasema Yesu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao. Kwa hiyo kama una changamoto yoyote unaipitia, ninataka tu nikwambie Mungu afurahie. Hata kama unatembea kwenye adhabu ya Mungu. Unajua kuna adhabu huwa tunawapa watoto afu inabidi tu ugeuke huko. Usione anapoifanya ile adhabu. Kwa sababu kama mama au baba utasikia huzuni kuona mtoto wako anapata adhabu iliyo kali. Ndivyo ulivyo moyo wa Mungu. Iwapo kuna adhabu yoyote ambayo ameachilia kwako au shetani ameiruhusu kwako, anasikia vibaya. Isaya 54 mstari wa 7, wa 8 mpaka 10. Neno la Mungu linasema, kwa kitambo kidogo nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya. Sema amina.
Amina.
Naomba nisikie amina basi, sawa?
Amina.
Mwenyewe nimechoka. Anasema kwa kitambo kidogo nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya. Mungu akakukusanya tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Mahali popote ambapo Mungu unaona amekuacha, ninatabiri kukusanywa kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninatabiri kurejeshwa kwako tena kwa jina la Yesu.
Oh yes. Amen.
Anasema kwa ghadhabu ifurikayo nalikuficha uso wangu dakika moja, lakini kwa fadhili za milele nitakurehemu. Pokea kurehemiwa na Bwana kwa jina la Yesu.
Amen.
Ghadhabu yoyote ambayo Bwana aliachilia kwako, kupokea kurehemiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema nitakurehemu, asema Bwana mkombozi wako. Mstari wa 10 nitaenda wa 9. Kwa maana jambo hili limekuwa kama maji ya Nuhu kwangu, maana kama nilivyoapa kwa maji ya Nuhu hayatapita juu ya dunia tena, kadhalika nimeapa ya kwamba sitakuonea hasira wala kukukemea.
Amen.
This is a prophetic service. So every word from the Bible, receive it with the amen.
Amen. Amen.
Hallelujah. Mstari wa 10 anasema, maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako.
Amen.
Vilima vitaondoka na milima itaondoka, lakini wema wa Bwana usiondoke kwako kamwe, kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Wema wa Bwana ukawe kwako. Mwezi wa 4, wema wa Bwana ukawe kwako. 2024, wema wa Bwana usiondoke kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Tena hapa asema Bwana akurehemu. This is a prophetic service.
Yes.
Chochote ambacho kilikuwa kimepotea kwako kikarejeshwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Afya yako ikarejeshwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Kibali chako kikarejee kwa jina la Yesu.
Amen.
Mafuta yakarejee kwa jina la Yesu.
I receive in Jesus' name.
Asema Bwana wa majeshi.
Amen.
Asema Bwana wa majeshi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wema wa Bwana usiondoke kwako.
Amen.
Upendo wa Bwana ukarejee kwako.
Amen.
Hata kama uliachwa, ni majira ya kurudiwa na Bwana.
Amen.
Kama alivyowakumbuka watu wale tutawasoma, nao ukakumbuka kwa jina la Yesu.
Amen.
Fungua kitabu cha Maombolezo sura ile ya 3 kuanzia mstari wa 31. God is still declaring his love on your life.
Amen.
God is declaring his love over your family.
Amen.
God is declaring his love upon your finance.
Amen.
God is declaring his love upon your health status.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Anasema kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele.
Yes.
Sema kwa jina la Yesu, sitatupwa milele.
Kwa jina la Yesu. Sitatupwa milele.
Sitatupwa milele.
Sitatupwa milele.
Mstari wa 32 anasema maana moyo wake hupendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha.
Amen.
Mstari wa 33, maana mstari wa 32, maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadiri ya wingi wa huruma zake.
Amen.
Pokea kurehemiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Sawa sawa na wingi wa rehema za Bwana, pokea kurehemiwa.
Amina.
Pokea kurehemiwa.
Amina.
Rehema za Bwana zikafunike ndoa yako.
Amen.
Rehema za Bwana zikafunike uchumi wako.
Amen.
Rehema za Bwana zikafunike afya yako kwa jina.
Amen.
Reho shalabas. Mareko ya rabosi kiandarabosi. Maana moyo wake hupendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha.
Amen.
Moyo wa Mungu. Unajua mwanadamu anaweza akakufanyia kitu makusudi kukuhuzunisha. Mwanadamu anapenda kuona mtu analia, lakini sio Mungu.
Amen.
Mwanadamu anapenda kuona unapitia mateso, but not God. Moyo wake hupendi kuwatesa wanadamu.
Amen.
Kwa hiyo hata kama kuna jaribu unapitia jioni ya leo mpendwa, moyo wa Bwana hupendi kuona kupitia teso hilo.
Yes. Yes.
Mara baando roboko ya rabasaika, mara baando roboko ya rabakanda rabosaika, rekoribagadarabosaika.
Oh, yes.
Jisemea kwamba sio mpango wa Mungu mimi kukaa kwenye mateso, sio mpango wa Mungu mimi kukaa kwenye madeni.
Yes. Kukaa kwenye mateso sio mpango wa Mungu. Mimi kukaa kwenye madeni.
Ndio maana Bwana akasema kwenye ile Mwanzo 2:18, sio vema mtu huyu akae peke yake, sio vema mtu huyu ajae madeni, sio vema mtu huyu ajae dhiki, sio vema mtu huyu ajae aibu.
Amen. Amen. Amen.
Mwanadamu aweza kukuaibisha, lakini Bwana hapendi kukuaibisha.
Yes.
Kwenye ile Mwanzo 54 mstari ya kwanza anasema utasahau dharau ya ujana wako.
Amen.
Hebu fungua hiyo Isaya 54 na mashutumu ya ujana wako. Mstari wa 4, 54:4. Isaya 54 mstari wa 4 anasema usiogope, maana hutatayarika, wala usifadhaike, maana hutaaibishwa.
Amen. Amen. Yes.
Kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako.
Amen.
Ninaona watu wanaenda kusahau aibu za ujana wao.
Amen.
Ninaona watu wakienda kusahau aibu za ujana wao.
Amina.
Ninaona watu wakienda kusahau aibu za madeni yao.
Amina.
Ninaona Bwana akienda Ya raba saika indorobo ya rabo saika reko ya raba gada rabo saya eko tarada bagadoro saika.
Shekete.
Ninaenda kusahau aibu ya jana yangu, naenda kusahau aibu ya ujana wangu. Raba kanda ya rabo koya
Amen.
maka ya rabosa. Huwezi kuaibika milele.
Amen.
Uliaibika jana na utaisahau.
Yes. Amen.
Utasahau kama uliwahi kuaibika.
Amen.
Utasahau kama uliwahi kukimbizwa na madeni.
Amen.
Utasahau kwa jina la Yesu.
Amen.
Asema Bwana wa majeshi. Asema Bwana wa majeshi.
Amen.
Unahangaika leo, unapanga nyumba, unafukuzwa hapa, unaingia hapa, unatoka. Bwana ameniambia unaenda kusahau aibu ya ujana wako, unaenda kusahau, unaenda kusahau.
Amen.
Watu tuliwahi kuaibika Bwana. Tuliwahi kuaibishwa. Tuliwahi kuonekana mavi, mama. Lakini Bwana ametusaulisha.
Amen.
Ni kwa kitambo kidogo unaaibika mpendwa. Yesu aliaibishwa, akatemewa mate, akavuliwa nguo, lakini baada ya muda mchache akapewa jina lipitalo majina yote, ambalo kwa jina hilo kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba yeye ni Bwana.
Amen.
Mimi sijui ni aibu gani unaipitia, lakini ndani yangu nasikia kusema unaenda kusahau aibu ya ujana wako.
Hallelujah. Amen.
Unaenda kusahau yale madeni uliyoteswa nayo.
Amen.
Unaenda kusahau binti ulipewa mimba kabla ya wakati.
Yes.
God is telling me, unaenda kuisahau hiyo aibu ya ujana wako.
Oh yes. Amen.
Aibu yoyote ambayo shetani aliruhusu ipate haitakupata tena.
Amen.
Haitakupata tena.
Amen.
Haitakupata tena.
Amen.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Hey, je, kuna neno gumu lolote lolote? Imba kutoka ndani. Wewe ambaye unapitia aibu leo, imba kutoka ndani. Oh, tazama. Hey, wewe ni Bwana wa wote. Je, kuna neno yekaka ya zota ya rabosi lolote usilo tazama, tazama, wewe ni Bwana. Hey, hey, je, kuna neno lolote? Rakata ya rabokonda rabosia. Je, kuna neno? Neno liweke hilo la kwako gumu, liweke hapo kwenye nafasi ya Yesu. Oh, oh, linyanyue, lipeleke mbele ya kiti cha enzi. Radadadadadazuka. Kuna neno, kuna neno, kuna neno, usilo. Yesu amekaa mbele yako. Chukua hilo jambo liweke mbele ya kiti chake. Hakuna neno.
Wako.
Amen.
Utasahau aibu ya ujana wako, lakini pia na mashutumu ya ujane wako hutayakumbuka tena, hutayakumbuka tena. Kuna mambo leo yanatokea kwako, miaka 5 ijayo hutayakumbuka tena.
Amen.
Hutakumbuka kwamba uliwahi kulala njaa.
Amen.
Hutakumbuka kwamba kuna wakati ulikosa sadaka.
Amen.
Hutakumbuka kwamba kuna wakati ulikosa fedha ya watoto wake shuleni.
Amen.
Hutakumbuka mashutumu ya ujane wako, hautayakumbuka.
Amen.
Hautakumbuka vile ulikuwa unafukuzwa kwenye nyumba ya kupanga kwa vile umekosa kodi. Hautakumbuka. At that moment utakuwa na nyumba zako zaidi ya 5. Manda ya raboko saika. Oh, hautakumbuka ya kwamba kuna wakati ulilala njaa.
Yes.
Hautakumbuka ya kwamba kuna wakati ulikosa nguo hata ya kubadilisha. Mashutumu ya ujane wako hautayakumbuka. Hautayakumbuka. Hautakumbuka yale maneno ulisema, ni wewe umesababisha haya. Ni wewe umesababisha watoto wako waharibike. Hautakumbuka. Hautakumbuka yale maneno umeambiwa, hii ndoa imevunjika kwa ajili ya upumbavu wako. Hautakumbuka. Oh, hautakumbuka mashutumu ya ujana wako. Hautakumbuka. Hautakumbuka majira ambayo ulitamani mtu akukwambia neno moja la baraka usipate. Oh. Hautakumbuka ya kwamba kuna majira ulitamani hata mtu akukumbatia akwambie endelea mbele na ukupata. Oh, rabokuya.
Likakatalababosa. Radadadababoshata. Kumbuka maisha yetu Bwana. Kumbuka familia zetu. Likakatalababosa. Reketeketia. Antalababababose. Lipababababose. Ekarababababose. Rikakatalababosa. Jatabalalababosa. Etelekosia. Rakadabaladia. Jatabaladaba. Lepapapakoseketisa. Lakabababazia. Rekokotebelesete. Itadadabari. Lepapababababosa.
Rababosa Bahantoro Shetetelebobos Liba Baba Baba Yandolo Bobosa Riba Santa Rababa Shata Parababos Kore Baba Yando.
Ikakatalabazia. Rikokatisa. Mandelebosa. Rakadadabababosa. Ikakatalababosa. Leketelekosa. Lupababababababa. Jetelekosa. Itatadabakosa. Ratabababazia. Lekosa katia. Lekakatabakosa. Isatadadabadi. Lepapapakopelevizia. Ratabadado. Isatadadabado.
Ekereboshe.
Lepapapabashata.
Ekereboshe karabos.
Lekokodebedia. Esatadadaba.
Ekereboshe karabos.
Rakakatabalakata.
Ekereboshe karabosa.
Jibagadiza Esabadadabababosa.
Ekereboshe karabosa.
Lipapapapasa.
Ekereboshe karabasa.
Shadadadabasia.
Ekereboshe karabos.
Etwakapakopelemenda. Lipabababosia. Rikadadabosa. Shatadadabadia. Rakakatabakota. Itadadabadia. Lebabababosa. Reketegedia. Eshatababababa. Lekose.
Rikayarabosi karabosa.
Etwakabadadabakosa. Rikadadadia. Eswatalabababondia. Zegedebosa.
Pokea nguvu za Bwana.
Sakakataba.
Pokea nguvu za Bwana. Pokea nguvu za Bwana.
Ikakakataba.
Hizi nguvu zikakujie wewe.
Ikakakata. Amen.
Pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Mandarabokwera Shandarabokwera
Kapapasha.
Kosa, Radadababosa, Shatapakosa, Amen.
Fimbo hii haitatumika tena. Fimbo hii haitatumika tena. Rabokosa kata, rabokosa kata, rabokosa kata, rabokota ya rabosa, rabokota ya rabosa, laka ya rabosa, rabakaya.
Ikatapalakosa, Radadababanta, Ikatapalakosa, Radadadabosa, Etwatekopadia, Shatabalata, Regadegedegede.
Kuna mtu anasikia vichomi kwenye mgongo.
Yes.
Kuna mtu anasikia vichomi unatoka hapa kwenda mgongoni.
Shatapapakopa, Ikapasopra, Regadegadia, Shatapapakosa, Itatapalata, Radadadabandi, Ekwata, Shatapakope, Itatalabonia, Radadadadabosa, Likapapasota, Ikoparadia, Ragadabasanta, Ekwate Paladia, Zatabaladosa.
Kama hii rabakaya rabosa. Njoo nikombee. Vichomi kwenye mgongo hadi tumboni. Vichomi, unasikia vichomi. Unasikia vichomi kwenye mgongo. Rabakaya rabosai. Indorosa. Marabos. Fire the Holy Ghost. Fire the Holy Ghost. Fire the Holy Ghost. Fire the Holy Ghost.
Amen.
Andorobokoya.
Amen.
Andarabokoya. Damu ya Yesu.
Shatabalada, Likatabakosa, Rigadagadosa, Likataramande, Eswatabaladia, Lepababasota, Rigadagadusa, Shatapalato, Lepabasada, Lepabadia, Rekadia, Eswatababarada, Lepabasota.
Damu ya Yesu. Toka iwe adui. Kila kifungo kikamwachie.
Endelea kuomba, Rikakasata, Lepapapapa, endelea kuachilia moto mahali hapa, Lipapasata, Lipababadia. Kama yuko mtu ambaye anaomba, yuko Mungu ambaye anajibu. Endelea kuachilia maombi.
Tayari. Tayari amepona.
Zikatarabosa, Ragadagadadia, Lapapapapasata, Ikatapaladua, Radadadadadabosa, Shatapalato, Kokadia, Radabasa, Shatabadia, Etwatapakote, Iradabalato, Likakatapalado, Lipapasata.
Imeondoka. Maka ya rabosi. Maka ya rabosi. Una shida yote ya kiafya, inaonekana au haionekani? Njoo hapa niombe kwa ajili yako. Njoo hapa niombe kwa ajili yako. Rarabosa Rarabosa Ikarabokoya. Ikayarabokoya.
Endelea kujiunganisha kwenye maombi.
Ikayarabokoya. Fire, fire God.
Zikakatia, Rakatalabande, Lepapapasata, Etwatapakopia, Rigadagadia, Lagadagadaga, Jatabalado, Lekasagatia, Eswatebalida, Lepapapashota, Iswatabadia, Rakakatosa, Iswatebelekosa, Ragadagadabalada, Lepapapapasata, Likosatia.
Kila pando ambalo Bwana kulipanda ninaling'oa. Ninaling'oa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Go!
Endelea kuachilia moto wa maombi mahali hapa. Likakazia, Rakadabalada, Zatabalatosa, Rikakatalababosa, Iswata, Lepapabadia.
Fire. Rasobeke. Rasobeke. Rasobeke.
Usinyamaze kimya, omba. Ripabababosata, Likakatabaladia, Lepapababosa, Ikakata, Rapababosa, Eswata, Lepababosa, Likakata, Ragadagadia, Eswata Barato, Lipapababosa.
Fire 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 Marabokoya. Marabo.
Endelea kutuma maombi yako kwenye ulimwengu wa roho. Jakataya, Ikakasoto, Libabababota, Mandelekosa, Rikadabalada, Jantabalakosa, Lepapababokosa, Ikatabaladia, Ragadagadagado, Eswatabaladia, Rakatabalada, Jatabakope, Itwatabalado, Indedekosa, Ikabarabada, Etwatekopari, Ikatabasata, Itabaradaya, Lepapakasota, Itwatekopari, Lepapabasata, Lepapakosa, Likarababosa, Rekedegedia, Eswatabakosa, Mandabarada, Lepapabasata, Epapa.
Marabokoya. Ikayarabos. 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 Rikata. The mighty name of Jesus. Kila kifungo kilichofunga maisha kwako, fire! Go! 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto. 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 Rebosha. Fanya. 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 Uponywe.
Yes, Ragadabalada, Atwatabaleko, Isataya.
Rabakaya. Rabakaya rabose. Rabakataya rabokoya.
Hey, hey, aha, hey, Shakopelege, hey, aha, yes, yes, aha, yes, Shetekopa, aha, Reba Shataya, Ekata, Likababababasa, Lepababasota, Likabaria, Lababababasa, Esokobende, Lipapakosa,
Rakataya. Rabosha tekeya. Sheketaya rabaka. Kimbia mpaka kule. Rekosaya rabosaya. Sekerebosakaya. Rekotaya raboko. Ekorobosa. Ekosaya rabo. Kwenye chumba kile. Kwa jina Marabosh.
Kadabasata, Mandarababasata, Ripapasata.
Moto. Moto roho.
Endelea kuachilia moto wa maombi.
Kila kifungo.
Endelea kuachilia moto wa maombi. Zikatarababasata, lipapapasata. Endelea kupeleka maombi yako kwenye ulimwengu wa roho. Zikasia, eswatabarada, lepapapasoka, ikatabalando, lepapakasota, rikasagadia, lapapapapasata, ligarado, shatabaria, rakatarababanda, lepazuza, Ripapasata lekaria lepasata.
Rabakaya, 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 Rabakaya.
Mwambie Bwana, wewe kupitia maombi haya nikakumbukwe na wewe.
Father,
Oh, kuna nguvu inaachiliwa ya watu kukumbukwa na Bwana.
Mando
Ripasata epapalada lepasota erabababosata. Mwambie Bwana, kama ambavyo nimemwona mama amekuja kutembea na gongo, lakini anatembea mwenyewe.
katika jina, katika jina.
Bwana, na mimi nikaondoke na ushuhuda wake. Hebu mwambie tu Bwana, shatabaria lepasota ikaraba ebaria zotabarada lepapapakosa itatadakosa itatadabanda lepapabashata rikosato epapasata.
Marabosh, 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 Mandarabos.
Kuna shuhuda zinaachiliwa lepapabasota likadia eswatabarado shatabaradaba rikabababosa. Bwana ukatukumbuke lipapabasata rikadabando eswatabaria etabaradabos
Wanaotaka maombi yameisha. Marabosh, Marabosh, Power of the Holy Ghost.
sakatabadaba sikatalabanda lababababosa shekebende ikakatalababosa radabaladabosa.
Marabosh, Marabosh, Marikayarabosh, Mariboko,
Endelea kuachilia moto wa maombi, endelea kuachilia moto wa maombi. Zikaraba shatabanda lipapapasata lipapababosa. Kuna watu Mungu anawakumbuka leo.
Marabos, Marabos,
Rikagadababosata. Kuna watu vitu vyao ambavyo vilikuwa vimefungwa kwa muda mrefu vinaachiliwa.
Marabos, Marabos, Marabos,
Rikasota lapabababosata. Kuna watu watarudi na shuhuda mahali hapa.
Kayara, Mariko Takarabo, Mariko Satakarabo, Mariko Satakarabo.
Endelea kumuita Bwana. Rikasota epapadia ragadabalada shatabaladabanda lipapapakosa iswandebeleto lakasada epapakopa shatabaladabando lipabababasata lepabababosata lepabababosa. Ni siku ya kukumbuka na Bwana, ni siku ya kukumbukwa na Bwana. Lipababasota lipabababosata. Kuna watu Mungu anaenda kukumbuka kazi zao. Kuna watu Mungu anaenda kukumbuka familia zao. Kuna watu Mungu anaenda kukumbuka biashara zao. Kuna watu wanaenda kuinuliwa na Bwana. Shatabande rikasabanata ebreko ligadabosa shadabaradabanda lepapakosa likandabaria eswatabalato lepapapakosa itaparado ikapabadia lepapababasata rigadisa eswatabakonda itwatabadia etwatabaladia ragadagadusa shatababarata etwakekobeda lipababasota ipabababasa arababababosata. Kuna watu uchumi wetu unaenda kufunguliwa. Kuna watu uchumi wetu unaenda kufunguliwa. Oh, kuna watu wanaenda kumiliki na kutawala tena. Shatabaria, iko nguvu inaenda kutuwezesha kumiliki vitu vikubwa. Shatabaradaba yekapande ikwatabarada lepabababosa ikabarada lepabababosa. Kuna watu Mungu anaenda kutuzidisha na kutuongeza. Oh, kuna watu Mungu anaenda kutanua mipaka ya maisha yetu. Zikarabababo etwatabarado lepabababosata ikabarado. Kuna watu Mungu anaenda kutufanyia nafasi. Endelea kumwita Bwana. Anasema ukaniite, nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa usiyoyajua. Shatabaria ikapapababosa mandarabase ikakadadababa rapapapakopa itwatabaria ragadagadagadagada shadadadadada rota ekopelekosa iswatabaladia rababababosa shatabalato lepapapakosa itwatebeledia ragadagadia eswatabalosa lepapababosa eswatabaladisa rekomandekode iswatabaragadabosa ragadagadagada eswatekodikabalabosa mandarabashete rikokoseti iswatabalato lepapapakosa rikagadia eswatabarata jegedegedegede eswatekobanamazosa rikatalabande eswadia rababababosa eswatabaladia lekokozia eswatabarada lepababakosa likandamaredo lipabababosa shatabalakosa rikadakadakadakadakada lepabababosa lepabababosata lekarababashata.
I need the power. I need the power. Rabosh, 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 Rabosh. Rebosh, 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 Rebosh. Father Lord, Father Lord, Marabo, Yekoya, Lantola Kaya, Lantaya Koya, Lantaya, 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 Nikos, Nikos, Kataya, Kataya, Rikataya, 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 Rikatokoya, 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 Mandarabos, Mandarabos,
Kuna watu kupitia ibada leo tunaenda kupiga hatua mpya kwenye maisha yetu. Sikatalababosata lipabababosata rikakatia eswatabalando lipabababosata. Tupe hatua Bwana. Urababababosata. Maisha yetu yakawa na matokeo.
Maisha yetu yakawe na matunda, maisha yetu yakawe na shuhuda. Ripapababazota rikagadaga eswatabarota zikatarabaseke itwatabarado lipapabakosa jatabarida legedegedia rakatalaba mandarabosa lepapabakosa iswagadegedia rakadabaladaba lepapabakosa lipababarako. Endelea kutuma maombi yako kwenye ulimwengu wa roho. Endelea kuachilia moto wa Roho Mtakatifu. Likasatabande etwatabarado esegedia. Endelea kuachilia moto wa Roho Mtakatifu mahali hapa. Likasota.
Baba, katika jina la Yesu, kwenye kila kifungo ambacho Priscilla amefungwa, ninamfungua, ninamfungua kama yule mwanapunda aliyefunguliwa. Natangaza kufunguliwa kwake kwa jina la Yesu, kwa jina Fire in the mighty name of Jesus. Nguvu za Mungu zitakupa, nguvu za Mungu zitakupa, nguvu za Mungu zitakupa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fire
Yes.
Rabasaka, Rabasaka.
Hey. Yes.
Father, we declare, we declare healing.
Aha.
Kwa imani, kwa imani, kwa imani.
Baba. Amen. Yes. Yes.
Kifua kinaachia, moyo unaachia kwa jina la Yesu.
Aha. Praise. Yes.
Fire!
Amen.
Kimbia tena kwa jina la Yesu.
Hey.
Arabakata, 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 arabakata.
Yes. Yeah. Yes.
Kifua achia, moyo achia, kifua achia, moyo achia.
Amen. Jesus.
Mapafu, mapafu, mapafu yameachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Jesus. Jesus. Yes. Amen. Amen. Hey,
kwa jina la Yesu.
hey, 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 yeah.
Baba, wewe uliyemponya Lazaro, uliyemfufua Lazaro aliyekuwa amekufa, Bwana Yesu, kila kilichofunga moyo na mapafu yake
Hey, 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 yeah.
kikamwachia. Narudisha kupumua kwake, kupumua kwake kukarudi kwenye mapigo ya kawaida. Kila alichorudishwa, kila kilichowekwa kwenye kifua chake,
Hey, hey,
Bwana Yesu, damu yako ikakisafisha, ikakiondoa, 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 ikakiyeyushe, ikakiyeyushe, ikakiyeyushe.
Ambalo unahitaji afanye kwenye ibada ya leo, mwambie Bwana, oh, ibada ya kukumbukwa na mimi nikakumbukwe Bwana. Mwambie Bwana kukumbuke. Likarabababosha rababababosata likokosia. Mwambie Bwana ukanifanyie jambo ambalo mimi mwenyewe nitashangaa na watu ambao wananizunguka. Zikarabababosata. Watu wakajue huyu ni Mungu kwenye maisha yangu. Watu wakajue kwamba elimu haijafanya. Watu wakajue sio kazi yangu ambayo imenipa, wakajue ni Bwana umefanya. Hebu mwambie tu Bwana. Marabaseketi rikabaradabosa shatabaradabosa lipapapakosa rigadabande lepapapakosa zikapaparia lepapapakosa shatabaradabosa. Watu wakajue ni mkono wa Bwana kwenye maisha yako. Shikarabababosa lipapapabosa rikagadia swatabarada rekosia mandabasekete lipabababosa jatabaradabosia rikarabababosa jatabarekosa rikakatalababosa lipabababashata rikagadia ekwatabarabosata. Ni muda wa maombi, inua sauti yako, omba. Lipabababasata likagadia lepabababosata likagadia. Mwambie Bwana, kati ya watu ambao watakumbukwa na Bwana kwenye hii ibada, na mimi nikakumbukwe, roho nikarudi na shuhuda mahali hapa, nikajue kwamba ni Bwana rikalifanya. Zikararabababosa, yule Mungu ambaye alimkumbuka Hana akafungua tumbo lake akampa Samueli, oh, akarudi Shilo kushuhudia. Na sisi tumwambie Bwana, oh, na sisi tutarudi mahali hapa kushuhudia kupitia ibada ya leo, ibada ya kukumbukwa. Rikarabababasa shadarabasete rikarababosa zitamando kopeledia rakadabasete likakadia lepababosata lipabababosata regedegediza eswatabarado lepabababashata regegediza lwatabarado lipabababasekete likakadia rababababosata itwatabarado lipababakosa lipabaria eswatabarado lipabababosata rikagadia eswatabaredo zikagadababosa shadadababanda lepabasokote iswatabarida lekokopesegediza eswatabarado lekokosete iswatabarada ekwatabakosa rikagadebosa mandabaredo lapapapakosa rekedegedia eswatabarada likokosete eswatabarade ikwatamakosa eswatabarodia eswadaraba ekwetekadia etarabosata ripabababosa mandarabosata. Usikae kimya, omba. Usikae kimya, ni majira ya Bwana. Lipabababosata rikarababosata esegedia mandarabosa shegedegedegede rikakatabosa andodebosa mandabasi ekobobosa radadabasata shadadabasata mandabasokoni shakadababosa sagadabasa adadabasa shadadabosa. Asante Yesu, asante Yesu. Babos, Mandabandi, Rikota Babos, Mandabosa,
Tembea, tembea Yesu, tembea tukuone.
Tembea Yesu, tembea tukuone.
Oh, tembea, tembea Yesu, tembea tukuone.
Tembea, tembea Yesu, tembea tukuone.
Tembea, tembea Yesu,
Hallelujah.
Raheli alikumbukwa.
Yes.
Soma kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 32 mstari wa 22. Mungu akamkumbuka Raheli. Mungu akamsikia. Mungu akamfungua tumbo. Unajua kabisa kwamba Mungu alikuwa amelifunga tumbo la Raheli, lakini Mungu akamkumbuka. Nawe yumkini ameifunga mikono yako. Yumkini afya yako imefungwa na watu. Yumkini afya yako imefungwa na mazingira yoyote, lakini Bwana leo amekukumbuka. Nikwambie, ugonjwa wote ambao unahisi ulikuwa nao, kesho kapime.
Amen.
Uliambiwa una kansa, uliambiwa una uvimbe tumboni, uliambiwa una ugonjwa wote ule, kesho nakuruhusu nenda kapime.
Amen.
Ukirudi hapa huna ugonjwa.
Amen.
Yaani hata ule wasiri, kuna magonjwa mengine wengine huwa wanasema nenda, ukimaliza hapa nenda chooni kajiangalie.
Hallelujah.
Haupo.
Amen.
Haupo kwa jina la Yesu.
Amen.
Wengine mkiwa mnaenda njiani leo mtapona.
Amen.
By the time you reach home umepona kabisa.
Amen.
Biblia inasema Yesu akamwambia wakoma, nendeni mkajionyeshe kwenye makuhani, wakiwa njiani wakapona. Kwa wengine kuna miujiza imeshaanza sasa hivi. It is in a process. The moment you reach home hakuna tatizo.
Amen.
Chapia tena Bwana makofi.
Amen.
Hana alikumbukwa. Wasomaji wa Biblia tunajua kabisa Hana hakuwa na mtoto. Na alisimangwa sana na mke mwenzake Penina. Kwenye Samueli ile wa kwanza, sura ya kwanza. Tutasoma mstari wa 6 na mstari wa 19. Anasema ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ukisoma kwenye ule mstari wa kwanza anasema kulikuwepo na mtu mmoja jina lake Zakaria, alikuwa na wake wawili, wa kwanza aliitwa Hana, mwingine alikuwa Penina, lakini mmoja hakuwa na mtoto. Kwa sababu gani? Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Lakini usoma mstari wa 19 anasema wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka.
Amen.
Naye Bwana, Biblia inasema hivi, wakafanya nini?
Akamkumbuka.
Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kama ambavyo umekuja hapa asubuhi na mapema, umesali mbele za Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na baada ya hapo utarejea. Amen. Na ukifika nyumbani Bwana atakukumbuka.
Amen.
Bwana atakukumbuka.
Amen.
Kama ambavyo Hana alipofika nyumbani, anasema wakafika nyumbani kwa huko Rama, Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana
Kumbuka.
Bwana amekukumbuka kwa jina la Yesu.
Amen.
Akampatia Samueli. Nawe Mungu akukumbuke.
Amen.
Pokea Samueli wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea Samueli wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Samueli wako huenda ni kazi, pokea.
Amen.
Samueli wako huenda ni mwenza, pokea.
Amen.
Samueli wako mkini ni fedha, pokea.
Amina.
Samueli wako mkini ni afya, chochote ulichokingoja kwa muda mrefu, pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini pia Mungu alimkumbuka Nuhu. Nimesema hawa watu tunaenda kuwatumia kama rejea. Ukiomba mwambie Mungu ulimkumbuka Hana kwenye Samueli wa kwanza mstari wa 6 na wa 9 ulimkumbuka. Lakini Bwana ulimkumbuka Raheli kwenye Mwanzo sura ya 30 mstari wa 22. Lakini Bwana ulimkumbuka na Nuhu ambapo ulikuwa umeruhusu mvua kukawa na gharika kubwa. Fungua Mwanzo sura ile ya 8, ukisoma kule ule mstari kuanzia mstari wa kwanza pale utaona ya kwamba, soma Mwanzo 8:1. Mwanzo 8:1.
Mwanzo 8:1 inasemaje? Yaani inaanza vizuri.
Mwanzo 8:1. Neno la Mungu linasema, na Mungu akamkumbuka Nuhu. Amen.
Na Mungu
Akamkumbuka Nuhu.
pale kwenye Nuhu mtoe. Na Mungu akamkumbuka.
Joseph.
Mungu akamkumbuka.
Joseph.
Wewe ambaye usemi utakumbukwa. Wewe nani? Mbona uongee? Hutaki kukumbukwa? Ay.
Yes.
Na Mungu akamkumbuka Pastor Winnie.
Amen.
Pokea kukumbukwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Na alipomkumbuka Nuhu alifanya kitu kimoja. Sikia nikwambie, kama kuna kitu Bwana amefanya kwako, usinyamaze.
Amen.
Usinyamaze. Mstari ule wa 20 anasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu.
Amen.
Ukikumbukwa, jenga madhabahu.
Amen.
Madhabahu tunaijenga, zile madhabahu za zamani zilikuwa ni kujenga, zinajengwa ili kutoa nini? Sadaka. Kila unapoona mtu anasema akajenga madhabahu, maana yake alitoa sadaka.
Amen.
Maana wakati alikuwa anatoa sadaka za wanyama. Kwa hiyo alikuwa anajenga kwanza madhabahu, alafu anamtolea Mungu ile sadaka, inakuwa harufu nzuri ya kupendeza. Every time God remembers you, build an altar. Build an altar. Kila Bwana anapokukumbuka fanya nini? Jenga madhabahu. Na naamini wote tumekumbukwa. Na naamini Jumapili wote tutarudi hapa na sadaka. Haleluya. Anasema akamjengea Mungu madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi, katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya Bwana. Mstari wa 21, Bwana akasikia sauti, akasikia harufu ya kuridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai. Mstari wa 22 ndio naupenda. Anasema muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Havita. Kuanzia sasa, kila kilichokuwa kimekoma kwako hakitakoma kwa jina. Kibali hakitakoma, uaminifu hautakoma, afya njema haitakoma, upendeleo hautakoma, kuzidishwa hakutakoma kwa jina la Yesu. Ndio umeisha. Mtu wa mwisho aliyekumbukwa anaitwa Mefiboshethi. Mefiboshethi. Kamsome. Anapatikana kitabu gani? Hello. Mefiboshethi anapatikana kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura ya 9, ina mistari 13. Mstari wa kwanza mpaka wa 13. Mefiboshethi alikuwa ni mtoto wa Jonathan, mjukuu wa Sauli. Na tunajua Jonathan alikuwa rafiki sana na Daudi. Alimstiri, alimsaidia, lakini bahati mbaya Jonathan akafariki vitani kabla Daudi hajawa mfalme na hajamfanyia fadhili. Alipokuwa mfalme, akakaa kwenye kiti cha mfalme, akauliza, je, kuna mtu yeyote amesalia katika nyumba ya Sauli ili nimfanyie wema kwa ajili ya ndugu yangu Jonathan? Akaambiwa yuko mtu mmoja anaitwa Mefiboshethi, lakini ni kilema wa mguu. Daudi akasema, sijali ni kilema, sijali ana changamoto gani, ninachotaka kufanya ni kumtendea wema na kulipa fadhila. Ninakutangazia wiki inayoanza, Bwana akakukumbuke. Wale ambao Mungu ulitumika au wazazi wako walitumika kuwavusha mahali, wakakukumbuke, wakakupigia simu, wakakutumia miamala, wakakupa contract za kazi kama Mefiboshethi. Biblia inasema, mimi ni nani unanikumbuka niliyekuwa kama mbwa mfu? Mkiwa unajiona kama mbwa mfu. Pale ambapo akili ya mwanadamu inafika mwisho, ndipo Mungu huinuka. Mungu akakuinulia Daudi wako.
Wiki hii Bwana akakuinulia Daudi wako. Simama kwa miguu yako. Shukuru Mungu kwa dakika moja. Ninapenda kuheshimu muda, kuna watu mko hapa toka asubuhi. Father, in the mighty name of Jesus, thank you for your goodness and your mercy. Asante kwa kutuhudumia, asante kwa kutukumbuka, asante kwa miujiza mikubwa unaenda kutenda kwetu Bwana. Itakuwa ni wiki ya kukumbukwa, itakuwa ni wiki ya shuhuda, itakuwa ni wiki ya shuhuda kubwa kubwa, wiki ya kuponywa, wiki ya kufunguliwa. Mbariki kila aliyetumika, wabariki praise wamekuwepo hapa toka asubuhi Bwana, wakumbuke mahitaji yao. Wabariki wote ambao wamekuja toka ibada ya kwanza, wabariki Bwana, watendee. Wabariki ambao wamekuja hata ibada ya jioni ya leo. Yesu watendee mema katika jina.
La Yesu.
Receive kukumbukwa kwa jina la Yesu.